Jezi zimevuja, nani alaumiwe? Ni nani anaweza kuwa amevujisha jezi hizi?
Kaka, nisikilize kwa makini. Uzinduzi wa jezi unahusika na watu wawili tu, mdhabuni na idara ya habari. Ahmad Ally, tuambie kwamba Jayrutty kavujisha mwenyewe jezi zake au ni nyie idara ya habari ndio mmevujisha? Kwa sababu sasa hivi unaanza kusema si Yanga zimepigwa kwa makusudi. Haya, tuseme ndio zimepigwa kwa makusudi. Huyo mtu wa Yanga mwenye access ya kuwepo kwenye uzinduzi wa jezi ni nani? Tuambie msemaji, maana inaonekana wewe unamjua. Maana kwa maelezo aliyotoa kwamba kuna watu wamehusika. Sasa utuambie huyo mtu ni nani? Tumefungwa mara nne mara tano mfululizo. Yanga wanasema mule ndani kuna mtu. Je, huyo mtu msemaji tuambie ni nani? Kwa sababu kwanza zimepigwa ndio, malengo ni hayo hayo.
Malengo gani yani hayo?
Sasa kudhoofisha biashara. Malengo ya zile picha kuvuja ni kudhoofisha biashara.
Nani anafanya vile?
Ndio tuambie sasa, kwa sababu gani? Ni idara ya habari ndio inahusika na hayo mambo ya production na Jayrutty mwenyewe. Sasa swali la msingi, Jayrutty anaweza akavujisha picha zake mwenyewe? Na kama sio Jayrutty, ni idara ya habari ndio mtuambie mmevujisha picha kwa malengo gani?
Mbona mimi mzabuni anaweza kuvujisha jezi zake mwenyewe?
Hawezi kuvujisha wakati ashakadi kiingilio 250,000 kule nani wapi? Hoteli gani sio ameweka ile? Superdome Masaki ile. 250,000. Leo hizi zimekuja kuvujwa, zimezinduliwa Instagram. Tena mimi kinachoniuma, Yanga washasema Simba mule ndani kuna mtu wao na watatufunga hadi tukome. Sasa kitu kingine inabidi twende mbele scope, turudi nyuma. Hichi kitendo cha kuwa tunavujisha taarifa za wadhabuni, bro, Simba tunaelekea kwenye hali ngumu. Wadhabuni wataondoka kwa sababu hakuna mdhabuni anayekubali hasara.